Yangu hizi ngazi zako zinachosha sana. Yaani kama ungepatia chumba hapa sasa ni kama nitaweza kuishi hapa.
Ala. Wewe mfanya mazoezi kweli we?
Bora.
Jumba hili linakaa watu tele, shaka wapangaji wa kila aina. Watoto wadogo wampanda ngazi hizi wampita akipituka hajabiruka mtu yoyote. Wala kimpanda ngazi mbili tu taabani tena he.
Kwa nini unanionaje kwanza mimi? Okay. Hivi na hiyo nyumba ambayo unatafutia ina ngazi kama hizi?
Ha, basi haya. Mwanzo nikwambie jambo moja, sijatafuta nyumba. Nyumba sijatafuta kwa sababu mimi sio dalali hivyo. Si dalali kabisa. Sababu vile tunakuwa nawe mstaarabu, nsema ndokea Uganda tayari. Na mimi Uganda nishakaa pale.
Okay.
Ah. Ile Kampala nyuma huku wapi siko Kinazari kule nishakaa kule mimi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nampigia ule Hamisi wa Vuai nimuulizie kama utapata nyumba, he wallah hujapata tena haya. Lakini si dalali mimi.
Okay, na vipi hujafikiria bado kuliuza ile jumba lako ili ni change change karata zangu?
Kama karata unzichanga zichange. Aha. Maana jumba siliuzidhiki, kama unzichanga zichange. Kivita bahati yako basi utalipata ile jumba. Tayari, lakini hiyo mada tutazungumza wakati mwingine. Sasa hii nilikuwa na miadi na mjomba. Tayari ankali alikuwa shampigia simu toka alfajiri nadhani, kumaliza kama mara tatu ampigia simu.
Okay, sawa. Wewe nenda kajiandae basi. Mimi nitatafuta sehemu nzuri tutakaa mimi na wewe ili tumalize kikao chetu hiki.
Mimi sina makubwa, sehemu nzuri hata hii jumba langu sehemu nzuri tutakaa tuzungumze tufanye hivyo. Labda nijiandae tu alafu tukesha tuyazungumze. Ni hizo karata unzichanga zichange tu.
Sawa, hamna shida. Sawa, hakuna shida.
Tayari.
Yeah.
Kijana una na hodari barobaro, mazoezi huna we. Ah.